Tangu kupokea simu kutoka Uchina mnamo tarehe 7 mwezi huu, imekuwa hali ya hisia mseto kwa familia ya Flavience Owino. Lakini sasa inaweza kupumua vyema kutokana na habari za hukumu ya kifo kuahirishwa kwa miaka 2 kutoka siku ya hukumu hiyo kutolewa.
The suspension of a sentence in terms of the law applicable means she was reprieved. There was reprieve, not a pardon, but a reprieve.
Na baada ya majadiliano zaidi, familia yake itaweza kumtembelea Flavience katika jela moja jijini Guangzhou huko nchini Uchina.
The embassy is trying to make an arrangement with the Chinese authorities to go and see her, have further discussions with her, but they've been promised she's safe, she's in good health.
Wakili Okwe Achiando anasema kuwa itabidi familia kutafuta wakili huko Uchina atakayeshughulikia kesi ya kutathmini mienendo ya Flavian kabla ya uamuzi wa hatima yake kutolewa.
The authorities may decide that the death penalty is commuted to life imprisonment. Then another review will also be done. She will be put on what is called a fixed term sentence. It will be for a period of time, and thereafter she will be given a certificate and she will be released.
Japo familia imetiwa moyo na taarifa hiyo, hata hivyo bado haijafahamu kilichomsibu binti yao aliyepatikana na hatia ya kuuza dawa za kulevya. Aidha, uwezekano wa binti huyo kurejeshwa Kenya kuendeleza kifungo chake nyumbani ni finyu kwa sababu ya kutokuwepo kwa mkataba wa kufanya hivyo kati ya Kenya na Uchina. Leila Mohamed, QTV.